Poa kabisa.
Bwana, kumbe weekend nini mambo unajichanganya.
Najichanganya kama kawaida, kupata burudani lazima.
Umejiandaa kwa siku ngapi kumsikilizia show ya Lady Jaydee?
Nafikiri ni kwa mwezi mzima nilikuwa naisubiria kwa hamu kwa sababu ni kati ya wanawake ambao waimbaji wa siku nyingi na nilikuwa nawapenda sana. Kwa hiyo nikasema hii miaka 20 siwezi kukosa.
Ni wimbo gani Lady Jaydee unaupenda sana?
Yaani mimi napenda wimbo wake ule wa binti wa zamani, ule binti, na wimbo wa Yaya. Ni nyimbo ambazo nazipenda sana na hapa nasubiria, maanake bado hajaimba Yaya, naisubiria kwa hamu.
Kwa nini tapeli ya haya?
Yani sijui, unajua ule wimbo unakuwa una vibe fulani hivi, yani mtu fulani tapeli alafu aeleweki yuko wapi na nini. Kwa hiyo ni wimbo ambao unanivutia sana. Lakini zaidi ni ule wa binti kwa kweli, kwa sababu unatoa elimu fulani ya kumfanya mwanamke ajiamini, ajue kwamba yeye mwenyewe anatosha.
Sawa sawa. Watu wanaweza kutafsiri wote masuperstar, wote maceleb. Una kitu gani cha kujifunza kwa Lady Jaydee na tasnia yake ya muziki?
Miaka 20 sio mchezo. Kukaa katika game miaka 20 na bado ukaendelea kuwa juu. Maanake wanakuja mabinti wengine wanakuja wako juu, ni vijana, lakini yeye ameendelea kupambana na amebaki namba 1 naweza nikasema kwa miaka 20. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kujifunza, na tumekuwa tukishuhudia akipata changamoto za hapa na pale, vyombo vingine vya habari vikikataa kupiga nyimbo zake, lakini hakukata tamaa. Kwa ameendelea kubaki, ameendelea kupambana na tunaona sasa hivi matokeo yake miaka 20, na mnaona show kama hiyo wamehudhuria watu wengi. Kwa hiyo inatupa elimu kwamba tusikate tamaa, hata kama mambo ni magumu, lakini tuendelee kushikilia pale pale, iko siku mambo yatakaa sawa.
Kuna muziki vile vile wa hip hop umeingia hapo. Wewe ni mtoto wa kaskazini, labda ni nani ambaye alikufresha zaidi kwa wakati?
Mimi kwa kweli nimempenda sana Joh Makini kwa sababu anatoka Arusha, Mwamba Kaskazini. Kwa hiyo nimefurahi sana, ametuwakilisha vizuri kwa kweli.
Bila shaka Lady Jaydee ni msanii wako bora kabisa kwa siku zote.
Siku zote, yani na ndio maana nimekuja. Yani nampenda kuliko kitu chochote, ndio maana nimekuja. Nimetoka kazini nikasema hapana, lazima nije. Kwa hiyo nimefurahi sana kumuona live akiperform, akifanya vizuri na watu wakimpenda.
I don't know, shukrani sana Eliza.
Asante sana.
Pamoja sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.